Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Basi, Bwana asifiwe sana. Je, sio mimi nimekuamuru? Ũmũthĩ ti niĩ ndakwĩra, mimi siye nimekwambia, mimi siye nimekuamuru uwe hodari, uwe shujaa, usiogope. Bwana asifiwe sana. Usiogope na usifadhaike. Hapa yameongezwa maneno mengi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe sana. Usiogope, usifadhaike, usiwe na uoga wowote. Umeshikiliwa. Kuna Mungu ambaye anakujua na jina lako na anakuelewa vizuri, na atakuongoza na atapelekana na wewe na atakupigania vita na atakusaidia kwa kila jambo, ili ufaulu katika ile kazi ambayo atakupea siku ya leo, ili uifikishe mbinguni, upewe jina mpya. Bwana asifiwe. Nimesema jina litaandamana na matendo yako na mambo yako na kazi zako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wewe utajua, utaamua kutenda nini au kufanya nini, lakini Mungu hataki muoga, hataki waoga. Bwana asifiwe sana. Siku ya Jumapili tukanenewa hali ya Daudi. Daudi alichaguliwa akiwa kijana mdogo sana, akamwagiwa mafuta, akawa mfalme. Na wafalme siku zile walikuwa wakienda vita, sio kama sasa mnaona hapa kwetu Kenya askari ndio wanatuma waende vitani, lakini mkubwa bado ako kwa ofisi au kwa State House. Bwana asifiwe sana. Siku zile walikuwa wakienda vitani, na kwa sababu Daudi ameteuliwa kuwa mfalme, ikafika Wafilisti walikuwa wameangamiza sana wana wa Israeli. Na wakati alimwagiwa mafuta, huyu kijana ambaye alikuwa akichunga kondoo za baba yake alipata kufunguka macho mengine huko ndani ambayo yaliona mbali sana, ambayo hakuwa akiona mbeleni. Bwana asifiwe sana. Na ndiye akaona wana wa Israeli wanaangamizwa, na huyu Mfilisti ambaye alikuwa akiitwa Goliathi alikuwa akitukana Mungu wao. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa akiona mbali, kwa sababu ya mafuta ambayo yamemwagiwa, akachukua hatua, akasema haitafanyika tena, ni mimi nitasimama kwenye mbele. Bwana asifiwe. Na mimi ndio nitapigana na huyu Goliathi. Ndugu zake wakamwambia, wewe unajifanyaga sana, wewe kazi yako ni kujifanya, unajiona kama unaweza, kwa sababu nao walikuwa mashujaa wa vita, walikuwa askari, walikuwa wakienda vitani, na walikuwa ndio wakubwa, na walikuwa wameshindwa na Goliathi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakaanza kumrudisha chini, wewe nyamaza, wewe wacha kusema hii, wewe hutaweza. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, wakati umeamua utamfanyia Mungu kazi, wakati umeamua utamtumikia Mungu, naye shetani ujue ameandaa. Ndio neno linakwambia ukuwe hodari, ukuwe shujaa. Bwana asifiwe sana. Ukuwe hodari, ukuwe shujaa, kwa sababu naye shetani anasimama anakwambia wacha. Ni watu watakuchekelea, watu wataona ni upumbavu. Ukiimba sana ni baya, utaonekana kama wewe mjinga, utaonekana kama wewe mtoto. Kila siku ni wewe unaimba, kila siku ni wewe unafanya hii, kila siku ni wewe unafagia kanisa, kila siku ni wewe unapangusa, kila siku ni wewe unakuja kupikia wageni. Bwana asifiwe sana. Unakuja jana, leo unakuja, kesho kutwa huko hapo mpaka wageni waende. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuwa mjinga, kila siku ni kuamka mapema, kwa sababu wageni watapikiwa chai, watapikiwa chakula, wataandaliwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Shetani anakwambia sio wewe. Wewe una kazi nyingi, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu ambaye umeheshimika, sio mtu wa kushinda ukionekana pahali pale. Bwana asifiwe. Wewe sio mtu wa kuacha mambo yako.
Utaenda hasara kama ni kwa biashara. Bwana asifiwe sana. Shetani ndiye anaambia mtu usikubali, usikubali kuwa mjinga, usikubali kutenda hiyo, usionekane mjinga. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mambo inakuwa. Usikubali, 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 utaonekana, utaonekana, watu watakusema, watu watakuangalia. Hiyo ndiyo maneno ambayo shetani anasema. Kwa hivyo ni lazima uwe mtu ambaye unatembea na sheria za Mungu ili zikusaidie, kwa sababu Yesu wakati alienda jangwani na kwenda kuteswa pale na shetani, wakati alimwambia hivi, naye alikuwa akimwambia imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mtu wa kushikilia hili neno la Mungu, ili shetani akikwambia hivi, unamwambia imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Na ujue Yesu hakujaribiwa mara moja, shetani akaenda. Kwa hivyo ataenda pamoja naye, vile unaenda atakuwa akitembea pamoja nawe, na wewe ujiandae. Akikwambia hivi, unamwambia imeandikwa. Akikwambia wewe ni mjinga, unamwambia kwamba Mungu anataka hawa ambao ni wajinga, kwa sababu Yesu alisema kwamba hakuja kwa hao ndokire kwa acio ogĩ. Bwana asifiwe sana. Alikuja kwa wale ambao ni maskini, maskini wa roho. Na kama wewe unataka uzima wa milele na ndio unatafuta, ukiona mtu anatafuta sana ni maskini wa hiyo kitu. Kwa hivyo uzima wa milele hutapatikana hivi hivi, na kwa sababu wewe ni maskini unataka huu uzima wa milele ndio urithi uwe kitu chako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kupambana na kutembea na neno la Mungu usiku na mchana. Akikuja usiku akikwambia leo usiende, jana ulienda, mwambie imeandikwa. Ni usiku na mchana nimtumikie Mungu, ni milimani na mabondeni nimtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kusema leo nimechoka, leo sitaenda, leo sitafanya. Ni usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kuamka ndugu zangu, ni kuamka ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Kazi ni nyingi, watenda kazi ndio wachache. Bwana asifiwe. Daudi akaamuka akasema, Mungu wa Israeli hatatukanwa tena, sitakubali hata nikiwa mdogo, hata kama sina silaha, hata kama sina nini, mimi nitasimama na neno la Mungu nimwambie Goliathi imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akachukua mawe tano akaenda nayo akiandamana na Mungu wake, kama vile ameambia Yoshua, nitaandamana pamoja naye. Naye Daudi wakati alimwagia mafuta alijua kwamba Mungu wake ataandamana naye. Kwa hivyo alikuwa na ushujaa mwingi, hata kama ndugu zake wakimrudisha chini, alikuwa na ushujaa, alikuwa hodari, akasema nitaenda. Bwana asifiwe sana. Basi akamwachilia, wewe ni mjinga, shauri yako, enda. Kwa hivyo ukifanya kazi ya Mungu watakuita mjinga, ukimtumikia Mungu sana watakuita mjinga. Hebu usiheshimike hapa, uheshimike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wachana na ulimwengu, hebu wewe ujue kweli ni mbinguni. Bwana asifiwe. Na huko ndiko unaenda. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa akiitwa Nehemia. Nehemia wakati alijua ukuta wa Yerusalemu umeanguka, neno linasema kwamba alihuzunika, alihuzunika sana, akasikia uchungu, akachukua jukumu la kuomba na kujifunga kwa sababu ya huo ukuta. Mpaka mfalme akaona huyu mtu ako na jambo, akamuuliza ni nini Nehemia inakusumbua? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa moyo wake unatamani sana kutenda mema mbele za Mungu, kusimamisha ukuta wa Yeriko, wa Yerusalemu, yani wa Yerusalemu. Alitangaza mambo yote. Mimi ninajua kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka na ninasikia kama kwamba ninataka kwenda kuujenga. Na kwa sababu alikuwa katika hali ya maombi na kujisikia na kutamani sana kumfanyia Mungu kazi, hata mfalme akamwambia, wewe enda na nitakupa support. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujue hata kama alienda na kwenda kujenga, Tayari shetani alitembea na yeye, kukatokea Tobia na Sanbalati. Bwana asifiwe sana, ambao walikuwa akimwambia huu ukuta sio kitu unafanya. Bwana asifiwe. Era ni uko wĩtio nĩ mbwe. Mbwe ni kitu kadogo sana, inaitwa nini na Mwalimu, wewe hujui? Wewe walikuwa ĩtagwo tene Gĩthweri?
Ni mbweha tu.
Mbweha, eh?
Ni mbweha.
Mbweha. Kwa hivyo alikuwa akiambiwa na Tobia na Sanbalati, sijui na nani mwingine hapo, hakuna kazi unafanya. Kwa hiyo ndio ni. Bwana asifiwe sana. Aka karũthingo gaka na no kagũithio nĩ mbwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unafanya kazi ya bure, unajichokesha bure, unatupa mali yako bure, uteaga indo ciaku, uteaga mbeca vile.
Ongeza mwangaza kidogo.